Tanzania. Mo Tanzania.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.
Ah, ustazi. Salamu alaikum. Utaki? Ah, dada yake. Huyo hapo jamaa anakuja hapo nyuma.
Mo Tanzania. Mo Tanzania.
Mimi na maswali samani, sijui utaweza kunijibu.
Mimi sijui kama nitajua nitajibu, kama sijui basi sijui sikujibu.
Mimi nakuuliza maswali ya shule.
Haya. Hey.
A B C D E F G H I J mpaka Z.
Kwa haraka. Da, mimi mdomo wangu mzito shekhe.
Mzito. Hata kidogo kidogo. Kuna zawadi.
A B C D E F G.
Kuna zawadi.
Sitaji A B C D E F G F G.
Ukipata kuna zawadi. Ah, wewe hujui bwana, ulifeli zamani. Nenda. Ah, bye. Naomba nihesabie kuanzia A mpaka Z.
A mpaka Z.
A B C D E F G mpaka Z.
A B C D A.
Atulia kwanza, ukishinda kuna zawadi. Ukikosa kuna adhabu. Umesikia? Hii ni challenge.
Sasa umesikia? Mimi nimesoma sana Kiarabu. Labda uniambie nikuhesabie kwa Kiarabu.
Kiarabu. Kiarabu? Hem, jaribu kidogo. Nihesabie mpaka 10.
Nikuhesabie mpaka 10? Twende hiyo Kiingereza. 1 2 3 4 5 6 7 8 au sio?
Mimi nimesema ABC.
A B C D E F G Z E F G.
Ah, umekosa. Ah, zamani anenda.
Haina shida.
Ah, bye. Habari njema.
A mpaka Z. A B C D.
Ah, mpaka Z. A B C D E F G mpaka Z.
Basi A B C D.
Ah, mbona unakosea?
Sikili subiri.
Ah, twende. Twende A B C D.
Nimeshindwa mjomba.
Umeshindwa vipi? Ah, sema tu A B C D.
Nimeshindwa siwezi.
Ah, vipi? Umechemka kwenye mtihani itakuwa.
Nimechemka mjomba.
Umechemka? Ah, mimi maiki ninayo bwana hapa.
Ah, basi hana shida.
Ah, bye.
Ah, poa mjomba.
Ah, lakini vipi bwana? Wewe hata unahesabia moja moja mpaka 10 kwa Kiingereza?
Siwezi.
Huwezi? Kwa Kiswahili?
Siwezi.
Ah. Basi. Hata kwa Kiswahili?
Siwezi kila kitu, siwezi mjomba.
Bye.
Au sio? Ah, poa poa.
Asante.
Ah, poa.
Mo Tanzania. Mo Tanzania.
Hai. Nikasema leo ndugu yangu kweli mimi na wewe tunaweza tukapishana hivi kweli, sio jambo la kupendeza Mungu.
Kweli kweli.
Tuangalie kamera kidogo. Tuzungumze kidogo kuhusiana na mambo vipi lakini.
Safi kwema.
Mishe gani hapa town ndugu yangu?
Ah, mishe za kawaida tu hapa mjini. Ya tunajishughulisha na kusaidia watu shida mbalimbali.
Shida zipi hizo? Mimi naweza nikawa na shida yangu hapa afu ukanisaidia vizuri.
Ndio, ndio.
Shida gani?
Ah, shida ni nyingi. Inawezekana labda una matatizo ya kikazi. Hakuna probation period ambayo na kwamba umepewa labda mkataba wa matazamio. Mkataba wa matazamio uko wapi? Anakuambia ukiingia kazini hakuna kuongea na simu. Kwa nini ulikuwa unaongea na simu?
Nini? Eti vitu
Anakufukuza kazi. Lakini hakuna mkataba ambao amekupa mara.
Shikamoo kaka. Kaka. Samahani, hem tolo tongo tongo hapa.
Asante.
Nimeangukia hapa, mfuta hapa.
Hapa. Asante sana.
Jengine hapa, kuna hapa jengine.
Tayari?
Futa, haijatoka bado. Haijatoka lipo. Hilo hilo.
Tayari?
Asante.
Asante sana.
Fanya nywele zako hivi.
Hivi.
Fanya tena. Kuna uchafu uchafu hivi kama nimeona. Asante.
Hapo clear.
hapo ipo fresh.
Hapo fresh hapo.
Yuko vizuri?
Ya baini.
Ah, asante poa. Ehe, kwa hiyo
Umeona mjomba? Kwa hiyo Watanzania wengi wanaathirika hii Tanzania ya viwanda, umeelewa? Lakini wanateseka, sio Tanzania ya viwanda, ni Tanzania ya mateso.
Mtu anaingia kazini hakuna mkataba wa maangalizi.
Kazi mingi.
Kazi nyingi. Kwamba
Yani zaidi ya vile ambavyo
yani unaingia kama dereva. Ngoja kwanza. Unaingia kama subiri kwanza nimalize.
Ulikuwa unataka nini? Okay, sawa. Ulikuwa unataka
Si nimeambiwa nije kuwazingua tena. Na nilipoambiwa
Naona kwenye harakati Motown.
Tuko hapa kwenye kideo mwanangu, Wasafi TV, Africa is watching.
Ndio, kwenye mambo ya TV ya shooting.
Tunapiga piga na mieyusho fulani hapa.
Ndio.
Tunapiga piga mastori kidogo.
Ndo safi Motown.
Wewe unapenda mziki gani?
Mimi mara nyingi believe so much mziki ninaopenda sana miziki ile ya reggae.
Wewe ni reggae? Una goma lolote la reggae liko kichwani hapa?
Kidogo.
Nipe basi kidogo mwanangu Juma.
Yes, chake.
Nipe Juma, nipe.
Example, Africa United, the moving like on the Babylon. For good and the present, for did before God and man to see the unification of all.
Bwana hatari.
Example, mfano wake, reggae in the bedroom, reggae in the bedroom, reggae everywhere in the world. Kiasi chake si sana, piano piano, kidogo kidogo.
Piano piano
Kidogo kidogo.
Kina nani?
Mara nyingi reggae in the bedroom from Lucky Dube in South Africa.
Samani, toe tongo tongo hapa.
Okay, asante uncle. Mara nyingi muziki ya
nimeangukia hapa kidogo kaka. Kaka, nimeangukia hapa Hamisi, naambia kakaangu bwana.
R&B.
Naambia toe tongo tongo. Ili hapa hapa.
Hujakosea, hujakosea uncle, hujakosea.
Nyingine unakaa ipo hapa hapa.
Mingi sana naifahamu lakini nimesahau.
Ah, umesahau kidogo.
Nimesahau.
Na nyingine yoyote ambayo unaijua hapa unipe hapa kupitia Wasafi.
Kiasi chake sijaikumbuka sana mpaka nitulie pachako. Ndo.
Wewe ulikuwa unasemaje?
Mimi naambia kakaangu toa tongo tongo hapa limebakia ili.
Mambo mengine poa kabisa.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Mwingine anaweza hata kukupiga kama muelewa.
Hawezi kumpiga.
Unajua mtu akichukulia serious akimvusha hivyo anaweza kumpiga nyosha nyosha.
kwa sababu ile Anaweza kumpiga.
Hey, wewe uone.
Tuachane nayo.
Aki hapa tunaangalia, sio tuachane nayo, tuangalie tufanyeje.
Kama atapigwa ni tena unamtia kufanya.
vitu vingine unaenda huko basi, tulia basi nayo sawa.
Tunamuelekeza
Kuna vitu vingine unaenda kufanya?
Hamna issue.
Sasa. Hapa ni kuua, yani tumebakiza idea 4. Tumebakiza idea 4.
Hapa vipi hatuwezi kuua?
Hizo idea 4.
Oya, hapa hatuwezi kuua.
Tunaweza tukazifanya kwa ukubwa zaidi.
Hatuwezi kuua, unaongea.
Sasa tunaangalia pia.
Ujue pale kwenye kituo cha daladala Buza kanisani pale pana sehemu
kipi?
pana Buza kanisani hapo kuna nini hapo?
Si ndio tunaenda, wewe unafikiri tunaenda?
Tunaenda. Ndio hapo Buza kanisani.
Hapa ni wapi?
Chama.
Hapo mama nani sio
Kwa Kibonge.
Unajua hata hapa unapoona hapa watu wanapita kwa sababu wanashuka kwa Kibonge wanaenda kupanda bajaji, hata tukitega hapa fresh hata hapa tushuti fresh, hata hapa.
hapa Buza,
Hapa tuue hapa wanangu. Tuue hapa.
Watu mbona hamna hali?
Hali.
Nisikie, nisikilize. Unaona watu wanaopita mmoja moja, ni njia kuu inayopitwa kwa sababu watu kibao, unaona wale watu wanaoenda kule, watu wanashuka daladala hizi hapa.
Tunaenda wapi kutoka hapa? Buza kanisani. Tunaenda hapa naenda wapi?
Buza kanisani.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Ukiniambia nitaje top 5 ya makocha bora pale England, David Moyes siwezi nikaacha kumtaja.
Yule Man U?
Man U hamna kocha pale. Yule ni kocha lakini bado hajawa kwenye level zao niliowataja hapo. Yule ana mengi ya kujifunza. Nikiongelea Solskjaer naweza nikasema at least bora Lampard kuliko Solskjaer.
Nimwambia huko
Solskjaer anakaa pale Manchester ni kwa sababu tu alikuwa ana DNA za Manchester, na Solskjaer angekuwa klabu nyingine angeshatimuliwa.
Anko, nivushe barabara. Anko, nivushe barabara na haraka zangu.
Tulia, tumalizie brother.
Tulia kwanza. Mimi nivushe barabara bwana.
Kama una heshima wewe. Wa mtoe basi na shuti, si unaona?
Vipi bwana? Tulia kwanza. Mimi nivushe barabara, nishakwambia nina haraka zangu. Kama hutaki sema nimwambie. Kaka, naomba nivushe barabara bwana.
Mwambie yule pale yule anakuvusha.
Sisi tunaongea hapa, tunaona kabisa tunaongea.
Nivushe.
Yule pale anakuvusha.
Nivushe, mimi nataka univushe wewe.
Ah, machalio siku hizi unajua kama ajau mwanangu. Tumalizie mwanangu kuhusiana na oya, nitakuzibua vibao sasa hivi hapa.
Anko nivushe.
Sijaja naye huyo.
Tumalizie.
Ehe, unasemaje?
Tuko tunamalizia na Man U. Kocha yule Man U anapigwa lakini
Brother, naomba
Hebu dogo tulia kwa.
bado anakuwa na
nivushe.
Nenda pale kavushwa na wale pale.
nafasi ile ile.
My brother, nivushe basi.
Sikiza.
Ehe.
Tuwape mashabiki wa Man U. Kocha anafanya hivi lakini bado anaendelea kuwepo Man U.
Mimi simjui.
Ile inakupa picha gani?
Kaka, nivushe.
Dogo anazingua huyu.
Sasa nazingua nini?
Mvushe basi hapa.
Mimi nimeomba huko anivushe,
Tuje tumalizie.
Ah, ukavushwa kule.
hataki.
Sasa tufanye hiyo interview bwana, imeishia hapo fresh. Mimi nashukuru sana, poa mwanangu.
Muombe ka baba huyo akuvushe. Muombe huyo akuvushe baba.
Shaenda sasa huyo.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kuvuka uende kule kufanya nini?
Mimi nataka niende kule nikacheze na marafiki zangu nikanunua vitafunio.
Subiri hapa kuna mtu atakuja kukuvusha, sawa?
Kanivushe wewe, mimi nachelewa.
Mimi naoji. Usisumbue wewe. Usiende. Unataka kunichanganya tu akili yangu. Oya. Muombe baba huyo akuvushe.
Mimi nipeleke wewe, kanivushe wewe, mimi sikwambia.
Oya kaka. Shwari. Hebu njoo mara moja. Samani. Samani, wewe mtoka basi. Toka hapa na nitakuchenchia sasa hivi. Huu vipi huyu? Samani. Udogo unaweza ukamsikiliza hapa, unaona tu anachanganya, afu sisi tuko hapa tunafanya fanya vipindi hapa kwa nashindwa kuelewa nacho. Siwezi nikaondoka hapa mimi nikaenda kule nikaacha kufanya kazi yangu hii hapa. Sijui unanielewa. Au nakosea?
Nivushe basi.
Alafu madogo kama wanakuwa hawana heshima.
Kaka. Kaka nivushe.
Sijamuelewa.
Ongea na kaka huyu hapa.
Ulikuwa unatakaje dogo?
Naomba nivushe.
Kupeleka
Mimi nataka niende kule.
unaenda kule.
Kwanza anakuwa na heshima kwanza madogo kama hao.
Ah, sijaja naye. Sijaja naye.
Mimi sivuki bwana.
Lakini uko
Sivuki tunashuka.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Watu wakisikia Buza wanasema ni sehemu fulani yani chini, lakini ukija unaona kabisa tofauti na watu wanavyoizungumzia.
Tofauti sawa sawa.
Ni kwa nini?
Watu uelewa mdogo.
Watu walikuwa wanafikiri yani mtu akitaja Buza ni wanaichukulia kama ni sehemu fulani yani.
Sasa wauni wauni hivi.
Lakini ukija lami mpaka nyumbani.
Safi kabisa. Nyumbani.
Alafu hivyo vitu ukienda Mbezi hamna, tuongee ukweli. Mbezi wewe unaenda?
Naenda hamna mambo.
Ushakuta lami mpaka nyumbani.
Hamna.
Tuongee tu ukweli.
Hamna.
Ila Buza lami mpaka nyumbani, yani kote lami.
Buza hivi. Sawa. Unaushika na nini bwana?
Bwana mimi natokea Wasafi TV, niko hapa nazungumza na nyie ndugu zangu.
Sana Wasafi kwenye
Unasikiza Wasafi TV?
Nimeomba kule
TV.
Kipindi gani unapenda?
nivushe hata hataki sasa sijui nini.
Napenda kipindi cha vijana. Miziki miziki.
Muziki. Unapenda muziki sana?
Sana sana.
Bongo Flava au nini?
Bongo sasa.
Msanii gani? Msanii gani unamkubali?
Msanii simjui vizuri.
Kaka, nivushe.
Mambo shwari.
Nivushe.
Wapi?
Nivushe barabara.
Salimiaga basi kwanza, uwe na heshima kijana.
Nivushe bwana, mimi na haraka.
Sasa sababu vijana kama wanakuwa hawana heshima. Tunakuja hapa mimi naongea na wewe mtu mzima, afu yeye ananiambia mimi ni mwa kijana
Yeye anawahi eti.
Nivushe, mimi na haraka.
wako kama mnawafunza nini? Watoto huku Buza.
Hao watoto wa Buza wauni hao.
Ongea naye.
Nivushe. Kama hutaki sema nimuombe babu. Babu nivushe.
Wewe unaenda wapi?
Mimi naenda kule.
Twende basi.
Unaenda kufanya nini kwanza?
Wewe unaenda wapi?
Mimi naenda huko kwa mama huko.
Kwa mama.
Kule.
Anamvusha huyo.
Magari mengi lakini. Babu, kuna kitu nimesahau mara moja.
Wapi?
Huko. Babu, mara moja nivushe, kuna kitu nimesahau. Naondoka. Niacha wewe.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Kijana pia anatokea Salasala unapafahamu Salasala?
Salasala sijafika ila nasikia tu.
Ipo sehemu gani Salasala kwa Dar es Salaam?
Salasala nafikiri ni Gongo la Mboto nafikiri kitu.
Wewe huku umekaa kwa muda gani sasa?
Huku lakini naishi Kilungule, nimekuja tokea mwaka 2010.
Muda mrefu sana. Ndio umehamia huku. Lakini wewe ni mzaliwa wa hapa hapa.
Ya kula nivushe ama chochote hata hajanivusha.
Mimi ni mzaliwa mwenyeji wa Songea, ila hapa ni kikazi tu.
Umekuja kutafuta maisha kidogo.
Ni kweli, ni kweli.
Watu ambao tunatokaga mikoani tunakuwaga na hasira sana ya maisha.
Brother, brother, no, nivushe.
Ni kweli.
Mambo vipi?
Poa, nivushe.
Salimia, uwe na heshima sawa.
Mimi nina haraka bwana, nivushe.
Vijana wa siku hizi, watoto wa siku hizi wakoje baba?
Basi msaidie, ni vizuri kumsaidia mtoto.
Lakini alivyokuja yani ni kama ananiambia nivushe, badala anatakiwa aanze na salamu.
Brother, kaka,
Unasikia?
Sikilize babu.
Sikiliza kwanza.
nivushe.
Sikilize babu.
Nisikilize basi. Unavyokuja mahali ukakuta watu wanaongea, hebu jaribu kwanza kuwasalimia, ukishaweza kuwasalimia kujibu, alafu ndio utaje shida yako.
Shida yake. So nivushe, nivushe.
Au sio?
Wewe ongeza kufanya hivyo mzee wangu.
Sasa hapana, uweze kufanya hivyo, sio
Sio nidhamu kabisa.
Haraka.
nidhamu kweli.
Unaelewa ulichoambiwa wewe?
Unasikia? Umesikia?
Mimi nina haraka na nivusheni.
Sawa, sasa unaweza ukakosa fadhila namna hii. Unaona?
Mimi babu nina haraka, nivusheni.
Unaelekea wapi? Wewe unaelekea wapi?
Mimi naelekea kule kwa mama. Upande ule kule nyumba huko nyuma hapo.
Wewe mwenyeji wa wapi bwana?
Mimi ni mwenyeji tu huku mbona.
Wapi?
Mimi sina kaki huku huku nikuja tu kucheza
Kwanza unaelewa hapa ni sehemu gani hapa? Wapi?
Huku si kwa mama Kibonge huku.
Kwa Mama Kibonge, sawa. Wewe unaishi kwa Mama Kibonge?
Kinyuma kule.
Ha?
Nyuma nyuma huko kwenye nyuma kwenye nyumba kule.
Nyuma hapa kuna nyumba nyingi tu mbele.
Kwani wewe umetoka wapi?
Mimi si nimetoka huku kucheza.
Unatoka kucheza huko, unaelekea nyumbani.
Ndio.
Umetoka sehemu gani sehemu hizi?
Nimetokea huku maeneo ya huku chini huku.
Sasa huko chini kote huko umepita, hujataka kuita, umekuja hapa unataka msaada, alafu una heshima. Kweli? Hebu tubu, tubu kwanza makosa alafu wakusaidie.
Ambia
Utaki.
wewe unasikia wewe?
Utaki? Eti mko wangapi nyumbani kwenu?
Wewe.
Tupo wengi tu.
Nani nani? Wa kwanza nani?
Wa kwanza kakaangu.
Anakufundisha adabu?
Hamna hata anachofanya.
Akufundishi? Akufundishi?
Jibu basi wewe.
Hamna adabu yoyote.
Akufundishi na kuuliza. Haya, wazazi nao
Sisi tunajua kusoma tu basi.
shuleni hawakufundishi adabu?
Lakini adabu hatufundishagi nini maana hamna somo la adabu kwanza.
Pamoja na hivyo kuwaheshimu wazazi hakuna, hata walimu waheshimu.
Naheshimu.
Wanawaheshimuje? Unasalimia au
Salimia. Ndio nasalimiaga.
unasalimia, alafu kutoka hapo ukitaka shida unalopoka tu, nataka mwalimu kitu fulani, si mpaka usalimie kwanza.
Salimia, mimi nishachelewa.
Bana, msaidie mtoto.
Mimi simsaidii babu.
Mimi hata mimi sikusaidii kwa sababu hapana, mimi hujanisalimia, hujanitaka.
Labda umsaidie wewe ndugu yangu. Mimi siwezi. Labda babu amsaidie, lakini mimi naendelea kushuti hapa naongea na watu.
Eti nikusaidie?
Msaidie labda.
Twende nikusaidie.
Asante.
Nitake kwanza radhi. Niambie nisamee babu.
Nisamee babu, nivushe.
Sema sasa nivushe, omba, uoga unaomba na wewe.
Sitoanzia tena. Sio nivushe.
Nitakupiga makofi hapa hapa au ni mwadhibu mzee.
Sawa. Tuondoke. Hapana, msamee. Twende, twende.
Kipindi nyewe mpo mtoto akikosea kama hivi anaadhibiwa pia na mzazi mwingine, ni kumwadhibu tu.
Hapana, huwa ndio ni kweli, lakini huwa unachukua kidogo busara, unawasamehe, unawafundisha usifanye.
Hamna fimbo hapa. Sasa bila kuwachapa hao huwa badiliki.
Hapana, kufundisha sio kuchapa.
Mimi ngoja ni mwadhibu. Niachie mimi mzee, niachie mimi.
Hapana, leo hapana, leo msamehe. Hapana, leo msamehe.
Njoo.
Leo msamehe bwana. Leo msamehe.
Afu wewe mimi sipendagi watoto ambao wananipandishia pandishia mabega, sawa?
Usianzie tena, sawa?
Mvushe babu, mimi siwezi kumvusha bwana.
Bana, mimi namvusha bana. Twende bana. Usirudie tena.
Tia makofi mimi. Mzee, acha mwache kwanza huyo. Cha naye huyo.
Hapana, ngoja tumvushe bwana. Ngoja tusubiri gari. Wewe unasalimia. Unasikia? Twende.
Hakuna hata magari. Si ningevuka mwenyewe.
Unasemaje?
Babu, babu.
Unasemaje?
Babu.
Ngoja kwanza, unasemaje? Ungevuka mwenyewe? Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Hapo kuna kitu nimesahau babu.
Umetaka kuvushwa, si ndio? Sasa unasema ungevuka mwenyewe, si ndio?
Kwa hiyo nikurudishe tena kule?
Mimi kuna kitu nimesahau nirudishe mara moja.
Nini? Kitu gani?
Nimesahau hela kwa mama.
Wewe mtundu. Wewe
Sio mtundu, kuna kitu nimesahau kule nilipoenda nigaiwa na mama.
wewe ni mtundu. Wewe umesema mama yupo. Ngoja, wewe mama umesema yupo.
Nigaiwa na mama. Ndio nende nikacheze, nimeenda kucheza nimekisahau kwa huko.
Ngoja, si umesema una mama kule. Huko si mama yupo. Alafu unarudi tena huko. Kweli?
Huku sio kama kuna mama.
Kwa hiyo nikurudishe.
Nimesahau kitu
Sasa haya nilipe sasa. Mimi nitakuvusha nilipe sasa.
Kulipa kitu chochote bwana. Utalipa hata swabu.
Ngoja basi. Usirudie tena. Lakini usirudie tena. Ngoja kwanza, ngoja wapite hao jamaa. Sawa. Ngoja, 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 ngoja tukuonyeshe. Twende. Taratibu, usikimbie.
Huyu vipi?
Mtoto anasema amesahau hela kwa mama.
Tena?
Eti tena.
Wewe mtoto wewe unacheza na akili.
Huyu mtoto huyu anacheza na akili za watu.
Nimesahau kitu nigaiwa na mama.
Hebu njoo, njoo. Umesahau nini? Njoo kwanza.
Njoo, njoo.
Kuna kitu nigaiwa na mama nimekisahau.
Njoo kwanza.
Njoo babu, si anakuita, si amekuvusha yeye.
Njoo. Umesahau hela kwa mama. Mama anakaa wapi?
Sio hela, nimesahau kitu. Mama anakaa huko alinipa kitu nikacheza.
Kitu gani? Sasa huku umesahau kwa nani?
Nimesahau kwa marafiki zangu naenda kuchukua.
Hapana. Wewe unatuchezea akili. Hata bro hapa unamchezea akili kwa sababu
Mbona unacheza na akili zetu?
Hapana. Hapana.
Kwa huko umeenda umesahau kitu gani huko?
Kuna kitu nimesahau bwana.
Sasa hao wenzio, ngoja kwanza. Njoo, njoo. Hao wenzio ulikuwa unacheza nao wapo? Una imani kama utawakuta?
Nitakuta bwana.
Wapi, maeneo gani?
Si maeneo ya huko chini huko. Nitakuta.
Bana, mimi naona nimwache mtoto huyu.
Babu mimi nashukuru, basi ngoja niendelee kuzungumza na vijana wenzangu.
Jamani, asanteni sana.
Asante sana babu. Mungu akuweke babu.
Haya, hamna shida.
Amina, asante.
Haya, asante.
Mwanangu, kwa hiyo maisha.
Ndio hivi mwanangu kama unavyoona.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Unafanya nini? Simu yangu hiyo. Nataka kufanyaje?
Hii hali.
No, hata auseme hata basi. Watu ondokeni basi. Muda.
Mbona anachukua simu yake? Mbona anachukua simu?
Chukua basi na wewe tuondokeni. Wali. Muda.
Hebu ibibu. Wacha simu yako na bibu. Ah, simu simezima chaji bwana.
Wacha tu taa basi.
Washa basi mmulikie. Huku tunaondoka, si ndio? Muda huu mwanangu. Mpe basi simu yake mwanangu. Mpatie simu ya au sasa ulitoka pale kwenda kula. Buza hii.
Kwani mnatafuta nini nyie?
Simu.
Simu ya nani ya simu wewe unayo? Mpe basi simu yako unayo.
Una simu yake?
Ya nani tena? Simu ya nani?
Au jamaa? Ya Steve?
Bwana, simu boss ulishuka na simu rafiki yangu mdole.
Ulishuka nayo.
Mbona nitauwaki mimi nimekupa simu hapa sasa hivi mbona Note 10 ile
Simu
Ah, yani
ujue alafu mwanangu. Note 10 plus ile ujue. Kwa unavyoongea ongea hivi umeenda hivi 10 plus ile alafu
Bosi alikupa simu afu.
alinipa mimi nikamwambiaje nikaa nime kama umeshuka nayo.
hivi simu mzee ulipokuwa unamshikia dogo, mshika nayo kweli pale?
hapa sikati mimi si nimekupa simu ndio umeenda nayo hivi unapiga.
Watu endeni waacha masiala bwana Steve kama umeshuka nayo na wewe. Ah, ona sikia mimi
Ah, sikiliza mimi unajua unapokushika mara pili nilipokuambia
Afu nyie mna masiara.
mimi nilivyoshuka nayo.
Simu iko hapa mimi nimeenda.
sikiliza nilipokuambia mtoto azungukie nyuma, wewe unaambia azungukie mbele, nilikuwa nimeshika simu mkononi.
Nyie mpo serious kweli nyie?
Kumbe unayo mwanangu. Ah, Steve na mambo ya ajabu.
Yaani unaona
Acha kucheka mwanangu, leta sina uwaki mimi si wewe, mimi sina masialo ujue.
Sasa si hebu taja namba yako, simu yangu mimi na taja namba yako.
Unajua mimi naongea serious. Nilikuwa nimeshika simu na
Hebu piga.
Sasa hivi hapa wewe unajua kaichukua
muda
Hebu piga simu.
muda gani?
muda ninapokuelekeza pale au muda gani ya
Mimi jua nikanampigia huyu Chobi.
Sasa hivi kaichukua, hawa wametoka.
nani kaichukua?
Hebu andika namba yako.
Si huyu? Achana muda ule. Yaani huyu kaichukua uliiweka hapa ananiambia nimeweka chini.
Ah, ni kwanza.
Yeye kama kwenye kochi.
Simu hii?
Sasa ningekuwa nao hebu hivi. Andika namba.
Unajua itaandika mzee mko mmeibiwa simu kiajabu ajabu hapa nyewe.
Wewe kwani sasa ulipoenda umetoka wapi? Au umechomolewa kule simu ya watu
Sipata na simu pale, mimi nimeenda kufuata choki
Ah, lakini
mwanangu
sasa na
ulipoingia
ama masuala ya yesho hii.
sienda na simu bana.
ulipokuwa unapiga kamera kwenye nani mtaro pale. Kwenye mtaro pale mmeangalia pale.
Hamna sasa sio muda mrefu sasa kwa wanaenda pale.
Nimechukua sasa hivi. Alafu na muda wote unajua masiala.
Ah, yaani anasema labda kama anasema ulichukua wewe. Sasa ulikuwa unapiga pale nani?
Hii namba sio bwana. Nakwambia andika namba.
Na mbona ulikuwa unaniambia mwanangu?
Sasa mama andika 02.
Mbona unaniambia msielewi kwanza sijui unaongea nini?
0.
Nyie mna masiara, watu tunapoteza muda hapa wanangu, muda huu.
0653.
Kitu moja simu niona kitu kimoja kwamba
Simu yangu hapo ipo kwanza.
Sio mchezo ujue.
Ngoja kwanza, hebu tu jasikia.
lakini mimi nakumbuka mimi
Usiniletee uwaki mzee.
Ah, tulie
Kupotea ni
Note
basi, tuwe serious
uongo.
10 plus
basi.
Sijaenda nayo, mimi kule sijaenda nayo.
ile ujue. Oa zaidi ya M na nusu ujue.
Sikiza basi.
Au nimetoka nayo. Ah, kule sijaenda.
Oa.
Subiri basi, kwa tunagombana Steve. Sasa nani mtakuwa ama hata mmoja wetu mmoja aliondoka hapa kama mtu kaondoka simu kwamba
Msogea. Ah, wewe kama ulienda na simu kule sema kama kuna mtu amekuchomolea tujue tena tunaenda kuuliza.
mimi sikumbuki ila sijaenda na simu, mimi simu nimeweka
Sasa ile alipoku ngoja, alipokupa simu uongee hapo.
Hapa nimeweka hapa si pale.
Alikuwa unampigia ni.
Atoa kisu leo sijakamia hata Simu ipo bwana.
Ngoja bwana.
Simu ipo bwana.
Usisogelee. Mimi Masai, mimi sina masiara ujue.
Ipo bwana.
Umemchagua Mudi.
Ulikuwa unataka kupiga kisu kweli?
Sasa mimi sina acha mwanangu.
Ilikuwa ngoja, ilikuwa ni kisu kweli? Ngoja. Ilikuwa ni kisu? Ulikuwa serious kweli?
Kwa ungetoa kisu kwa sababu ya simu ya milioni tu tungeenda jela.
Wa una simu kweli au unaleta masiara?
Unajua nini?
Acha masiara.
Sikia.
Ana masiara?
Ile simu ina account, achana na simu kwanza. Hiyo simu ina YouTube yangu sababu 800,000 na elfu ngapi. Kwa hiyo yani mimi najua ni mtu anacheza mchezo.
Ngoja. Wewe una simu kweli au? Ah, ndio hii.
Achana na simu, achana na gharama ya simu kwanza. Simu ina account. Unajua ina YouTube. Sasa mtu akiichukua
Oh, anko kapanic anko.
Anga anagogoza mzazi. Nikamwambia ananituliza.
kila nikiangalia kama tuna rekodi, naangalia mbona hawa hawana nini hizi?
Ah, we. Hebu ongea. Anko kafanyaje?
Zingua huko. Hivi nyewe mwanangu mpaka kawaida ni uwaki.
Panic.
Yaani mbona kama ulichukua, mbona kama
Umesikia? Mimi nilikuwa sijui kama sikujua kama tunarekodi, lakini nimekuona umeshika simu hapa.
Hatari we.
Wewe ila taarifa kwa jajua.
Sina kumbuka.
Moli rugusha panda na yaani nilishaanza kuwaona hadi wote.
Wewe jamaa chukua kisu unajua. Kachukua kisu. Wala ngoja kwanza hivi ulikuwa
Unaona hivi mlivyo wengi? Nilishaanza kuwaona wote kama sele hivi.
Wako ungechoma kisu.
Wewe ungenifuata, si sio wewe uliyechukua. Ungenifuata, yani nilikuwa naona hawa shikai mbona nataka niletee yani unajua mwanangu mimi nimekaza, yani maisha yanatokea ovyo.
Ungemchoma. Sio.
Sasa nikiwaza YouTube hivi, afu nikawaza sio simu, simu zinatafutwa.
Kwa simu yani simu.
Yaani account naona kwamba babu akishika hii simu naiona hii.
YouTube si zipo? Kwani si ni password unazo?
Akishika unaona kama simu anayotumiaga Mondi. Mtu anakichukua hivi pop. Alafu akakaa naye. Akituma ripoti kwa wale YouTube wanawahi kumuelewa yeye kwa sababu yeye ndo mwenye simu iliyologini miaka mingi. Umeelewa?
Ah, leo umekamata.
Sasa mtu akiichukua, mimi hata nikienda kuchukua PC ni ya juzi situmii sana. Huyu ndo anatuma anasema ah, huyo ni mwizi, wanamuelewa huyu mwenye simu hii.
Anashuti mimi nikaa nataka nimwambie angu, akaambia tulia, mimi nataka nimrekodi yangu hapo.
Basi tuondoke. Oh, akapigwa mwana. Basi tuondoke.
Kwa kisu ungenipiga chukua. Kisu au kwa Tanzania?
Tuondoke.
Au tungejua
Oh, yani pale hata kisu hujaomba pale.
hapo ina nakubali kwa Tanzania kwa kuana hivi. Mimi nakuja kutoa kisu naona muangalia.
Twende. Bwana, mimi naitwa Mo Town Sanya, asante sana kwa time yako. Toka nimeanza safari ya leo ilikuwa nzito kidogo, ndio maana show naliona mpaka sasa hivi kigiza fulani hivi ambacho kipo hapa. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana kwa kunitazama kuanzia mwanzo hadi hapa ambapo mimi nimefikia siku ya leo. Tukutane tena next time kupitia Wasafi TV, Africa is watching. Nembo wa mtaa Mo Town Sanya. Yeah. Kipenzi cha watoto. I like that, au sio? Jobag Classic Wear kutoka Sinza Mori, mitupio mikali, unapata classic nguo kali za kinyamwezi kabisa, unapoa kinyama kutoka Jobag Classic. Viatu OG kabisa unapata kutoka kwa Abdi Shoes. Unaweza kumcheki Instagram, anatumia abdi_shoes, unapata viatu vikali OG Classic kabisa. Acha kuvaa midosho. Nembo wa mtaa Mo Town Sanya. Usiku ndo huu hapa, tunakutana tena next time.
Motown Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao. Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.